Yetu iwe ya amani na umoja. Ndio sababu Mbowe nilipigana siku zote, nimeishia mimi kutukanwa kwa sababu wao wameridhika tubaki na mfumo kama ulivyo. Sasa sisi ni kitu kimoja, na wale wote wanaofikiri chama hiki kina mgogoro watasubiri sana. Wote wanaofikiri kwamba kuna mpasuko Chadema haupo na hautakuwepo. Tutakilinda na kukihami chama hiki kwa gharama yoyote. Umoja wetu ni wa muhimu kuliko mtu yeyote mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tuna haki na wajibu wa kukilinda chama chetu, kulinda matamanio ya Watanzania, kupooza hisia za wananchi. Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao. Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu. Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Mbowe, wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema. Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi ni kilio cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote. Uongo kweli jamani? Kwa misingi hiyo basi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze njia. Tunaomba asasi za kiraia, tunaomba vyama vingine vya siasa vilivyo serious, tunaomba makundi mengine yoyote ambayo yanafikiri demokrasi ni muhimu kwa taifa letu. Tunawaomba hata wana CCM wenye hofu ya Mungu, tushikamane katika hili, tuilinde nchi yetu, tuiokoe kesho yetu, tuokoe kizazi cha kesho. Hii ndio lugha CCM wataweza kuielewa. Lugha nyingine zote Mbowe nimeshindwa. Kwa hiyo naomba niwashukuru, niwaombe sasa twende tukafanye kazi, twende tukajipange, tukaliamshe jiji la Dar es Salaam. Mageuzi popote duniani huanzia katika miji mikuu. Kenya mageuzi yanaanzia Nairobi siku zote. Lusaka Zambia ndio chimbuko la mageuzi katika nchi ya Zambia. Lilongwe Malawi. Lakini Dar es Salaam inaonekana iko kimya, sio kwa sababu imeridhika, ni kwa sababu imeamua kuwa wastaarabu. Tunawashawishi sasa huo ustaarabu ufike mwisho, ili taifa hili likaongozwe kwa misingi ya haki, tukawapate viongozi wanaotokana na sifa bila kujali chama chao. Tuwe na wabunge walio halali wenye legitimacy ya kukaa Dodoma na kukusanya posho, ili watunge sheria ambazo ni zinakwenda kutenda haki kwa taifa letu. Tuwe na madiwani na mamea wenye viti wa mitaa bila kujali chama, ambao wametokana na ridhaa ya wananchi. Tumepewa viongozi ambao wote tunajua hawana legitimacy. Kwa hiyo taifa letu leo linataabika kwa sababu hiyo, na tunaona mwelekeo wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuturudisha kule kule. Tunataka viongozi watakaopatikana katika awamu inayokuja ya uchaguzi watokane na uchaguzi ulio huru na wa haki. Hawa ambao ni wafaidika wa mfumo huu haramu hawataki mabadiliko, tukawalazimishe wayakubali mabadiliko. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Huo ndio ujumbe wa chama. Mungu awabariki sana. Asanteni peoples. Peoples. Asante sana.